Mlipokuwa katika harakati zenu za kufanya doria na kutafuta, labda awali mlikuwa mna wasiwasi kwamba labda hili zoezi la kusafirisha karafuu au kusafirisha vitu vya magendo vinafanyika katika eneo hili?
Kwa kipindi hichi cha msimu huu wa vuno la karafuu, mara nyingi tunakuwa tumo katika doria zetu za kawaida, hasa nyakati za usiku. Kwa hiyo hatusubiri kupata information sisi. Tunajua tu wenyewe njia tunazozitumia, tunakuwa tunaranda muda wote wakati wa usiku. Kwa hiyo tulipokwenda maeneo haya ya Makangale katika kutafuta tafuta na kukaa katika sehemu zote zile zino bandari bubu. Kwa hiyo tukafanikiwa kuona huu mzigo. Hakukuwa na taarifa labda kama Makangale sasa hivi kunasafirishwa. Tunakuwa tuko katika operation na doria zetu za kawaida.
Tuko katika wakati huu wa msimu wa uvunaji wa zao la karafuu, na karafuu tunaweza tukasema kwamba ni zao la taifa la Zanzibar linalosaidia katika uchumi wake. Labda unawaambia nini wananchi kwa ujumla juu ya wale ambao wao pengine wamo katika kutaka kama kutorosha karafuu au kusafirisha karafuu kwa njia ya magendo?
Wito wangu kwa wananchi na wakulima wa zao la karafuu, wazipeleke karafuu zao au makonyo katika Shirika la Taifa la Biashara kwa ajili ya kwenda kuziuza. Na wale wote ambao watakaidi na kujaribu kutaka kuzitorosha karafuu au makonyo ya karafuu, basi kikosi cha KMKM kiko macho, tutachukua hatua na tukiwapata tutawafikisha katika vyombo vya sheria kwa ajili ya kuchukua hatua zaidi za kisheria.
Unafikiri labda kamanda, kuna maeneo ambako wananchi wanaweza kuzipitisha karafuu ninyi ikawa hamfiki kutokana na pengine na vyombo mlivyokuwa navyo, na kwa sababu sisi tuko kwenye bahari na kuna maeneo mengine bahari ni kubwa, labda hili?
Ndugu mwandishi, kwa jiografia yetu ya Pemba hakuna sehemu ambayo sisi hatutoweza kufika. Popote tunaweza tukapenya na tutafika.
Kusafirisha magendo ama ya karafuu ama makonyo, kwa sababu makonyo sasa ni mali kwetu sisi. Tunajenga kiwanda na bahati kesho kinazinduliwa, chakula chake ni haya makonyo. Sasa wenzetu wameamua, kwa sababu makonyo sasa yana bei, wao waanze kufanya kazi ya kuyaondoa ili sisi tuyakose. Sasa niwaombe kazi hii inayofanywa iendelee na isiwe na mwisho, kwa sababu wao wenzetu hawana sherehe, wenzetu hawana lolote, wanatafuta ili waondoe. Sasa sisi tutasherehekea, lakini tuwapongeze kwamba pamoja na sherehe nyinyi mnafanya kazi nyingine ya ziada ambayo ni kazi yenu ya kila siku. Sasa kazi hii ni kazi ngumu, maana nyinyi hamkupata habari, lakini mumejua. Maana kazi ikishakuwa kazi yako unakuwa na uzoefu nayo, na mna uzoefu kwamba mnajua msimu huu na maji haya wapi na wapi wanaweza wakatembelea watu hawa, na ndio maana mumewashika. Sasa naomba mtumie uzoefu wenu, mtumie ujuzi wenu ili kuona kazi hii inakamilika. Kwa sasa tuko kwenye sherehe, lakini si kizuizi kwamba tusifanye kazi zetu za ulinzi. Tuifanye kazi hii. Serikali ikiona tunaifanya, naamini kamanda, wewe na wenzako, leo pesa hii tukiuza makonyo, hii haina mwenyewe. Kama pesa maana yake mpewe nyie, kwa sababu nyie ndio mlokwenda kuzipata hizi haya makonyo, huyo mtu kakuwekeni kama ziada. Sasa mkisema hata msingetuambia mkasema ngoja tukayauze, tungekuwa sisi hatujui na mungeyauza mkachukua pesa mkatulia, lakini kwa uaminifu wenu na uadilifu wenu mkasema hapana, hii ni mali ya serikali, tuipeleke serikalini, basi serikali ijue kama mali yake tumeishika, tumepelekea wenyewe. Mimi niwapongeze sana kwa kazi hii na nawaomba kikosi chetu cha KMKM kiendelee kufanya kazi hii. Lakini la pili, kamati yetu ya ulinzi na usalama tuna ushirikiano mzuri na inakupongezeni sana kwa niaba ya wenzangu kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Maana kazi hii ni kazi ya uzalendo. Msingekuwa wazalendo basi mungeweza tu kusema tukauze bila mtu kujua, lakini uzalendo ndio ulokupelekeeni sasa kuzikamata na kuiambia serikali tayari tumekamata. Sasa tunakupongezeni sana kwa niaba ya kamati yetu ya ulinzi na usalama, tunakutakieni kila laheri na muamini tuko pamoja.